Mchungaji kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Shirati. Siku ya leo imekuwa ni ya baraka kubwa, maana tumekuwa na wageni wengi hapa pamoja na mgeni rasmi NYIHITA, tukiwa tunasisitiza ujenzi wa nyumba ya ibada. Nyumba hii ya ibada imechukua eneo kubwa kwa ajili ya rehabilitation center, center ambayo wale walioathirika na madawa ya kulevya, vijana wetu wa kike na wa kiume, kwa sababu ya majanga mabaya ya yule adui miaka hii, wanajiingiza kwa shughuli nyingine za madawa ya kulevya, na hawa wanatamani kupendwa na kuthaminiwa. Wakati serikali inapotumia njia nyingine, sisi tunatumia neno la Mungu na ushauri, counseling, ambayo katika saikolojia ya mwanadamu ni vizuri ijulikane ya kwamba tunapomketisha mahali akapata mahitaji yake ya msingi, akapata ushauri, akapata huduma ya maombi, vijana wengi tunaamini ya kwamba watakuwa wamerudi katika njia ya kusaidia jamii inayotuzunguka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu mahali anaposikia kwamba kituo hiki ni kituo mvuto au center of influence ya kusaidia jamii yetu inayotuzunguka hapa Shirati na maeneo mengine, hasa katika wilaya hii ya Rorya, kwamba Mungu atujalie uje uunge mkono kazi hii. Hii kazi imeanzishwa hapa na kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo tunatia moyo kabisa na kupinga vibaya na vikali matumizi ya madawa ya kulevya ambayo ni janga kubwa katika kizazi tulicho nacho. Na hivyo Mungu atusaidie tunapolisimamia jambo hili, tuungane pamoja kufanikisha jambo hili. Neema ya Mungu na iwe pamoja nawe.
Na niwapongeze watumishi wa Mungu kwa kazi kubwa na maono makubwa walionayo katika kuhakikisha wanajenga kizazi kilicho bora.
Bwana atatuma malaika zake watakupigania. Amina. Alipokuwa Daudi mbele ya Goliati atishaye, alipokuwa Danieli kati ya simba. Mungu yu hai. Mawani mwake hatakuficha walio kinyume chako, Bwana atawadhoofisha. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia kamili ya Mungu. Tazama Yezebeli ataka kuniua, hofu nyingi bila kumtegemea Mungu.
Sema acha Mungu aitwe Mungu, afanye maajabu yake. Kumtegemea Mungu kuna faida na chenji inabaki. Wewe ruka ruka kote, lakini jua Mungu ndiye ameshika uhai wako. Akisema leo naondoka, hakuna anayeweza kupinga. Sisi kwetu kifo ni fumbo, lakini tumepewa mamlaka. Neno la Mungu linasema tunayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na hakuna kitakachodhuru. Nge ni magonjwa yanayotusumbua, maana kuna sumu zinazotumiza, lakini Mungu ametupa mamlaka. Na mchungaji, hili unaloliona hili jengo na mamlaka ya kusema naziita fedha kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Maana neno la Mungu linasema tutayanyonya matiti ya mataifa. Mnajua kunyonya matiti ya mataifa? Mnajua kunyonya matiti ya mataifa? Yaani hata wale wasiomjua Mungu, ukiamuru fedha zitakuja, watazileta wenyewe. Mataifa ni wale wasiomjua Mungu. Kwa hiyo anaposema utanyonya matiti ya mataifa, maana watazileta fedha zao kuja. Mchungaji, hujai kuona asiyemjua Mungu anakuja na kukwambia, baba, kwa kweli mchungaji, leo nimekuletea tu hela baba ya soda. Anakupa hela wala hujamuomba, kwa sababu tu amekuona akaona ndani mwako kuna wito, kuna nguvu ya kimungu, akatetemeka mwenyewe. Mungu anamwamrisha, analeta fedha. Bwana ni mwema. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa na mimi si nilikuja na hela. Sasa kijana wangu, usilete hizo hela. Unajua alikuwa amekaa hapa lakini hajui kama ndo mwenye hela. Yaani chombo. Si mnaona na mimi natembea na neno la Mungu? Si neno la Mungu ni silaha?
Sasa unajua nikikufungulia pale ile Isaya ngapi mama? Zaburi 23. Inasemaje? Wewe umemeza kabisa vifungu. Ndio. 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 Na. Ndio. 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 Ehe. Sawa sawa. Kinafurika. Leo mchungaji unafurika. Leo mchungaji anafurika. Kikombe chake kinafurika. Kikombe chake kinafurika. Acha bwana, acha bwana, kaanza kuchemka hapa. Unajua hapa nikianza kuchemka hapa hata hao majirani wataanza kuja. Wanasema hapo leo kuna nini? Kuna mtu tumemsikia hapo. Kuna mtu yuko hapo. Kuna mtu ana jambo hapo. Na mimi kweli ni mtu wa Mungu na niko hapa, lazima Shirati ijue kuna mtu amefika hapo. Sasa simlete chombo.
Pigania huku wewe ukikaa kimya. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu kakimbia.
Kwamba kazi ya Mungu itaendelea, wakatae wakubali, kazi ya Mungu haitasimama, kwa sababu yule asiyetegemewa amefanya makubwa na tumeshuhudia. Kwa hiyo mimi niendelee kusema kwamba kazi ya Mungu haitasimama, kazi ya Mungu itaendelea. Tushirikiane kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini niseme tu kwamba Mungu atazidi kuwabariki wale, kwa sababu mchungaji alihubiri akisema kwamba wale waliofanya majina yao yameandikwa. Niseme tu kwamba kwa kazi ya leo iliyofanyika, NYIHITA na timu yake wakina Lakairo, Sango, majina yao haitasahaulika, yataandikwa. Niseme tu tuungane tufanye kazi ya Bwana.
Naitwa Isaya Amani Mayugu, ni mshiriki wa kanisa hili la Shirati Central, lakini ni kiongozi pia miongoni mwa viongozi wa kanisa hili. Mimi ni mzee wa kanisa, miongoni mwa wazee wanne wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shirati Central. Tukio lililofanyika leo, tukio la harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, ni tukio moja kubwa ambalo tangu matukio haya ya harambee yamefanyika haijawahi kufanya tukio kama hili. Kwa hiyo kipekee kabisa kama kiongozi wa kanisa nikiwakilisha waumini wote wa kanisa hili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wote tuliowaalika, ikiwa ni pamoja na mgeni rasmi ndugu NYIHITA Alfred NYIHITA ambaye tumemwalika kama mgeni rasmi, na kipekee kabisa tunawashukuru na wageni wengine walioambatana naye, ikiwa ni pamoja na timu ambayo imeambatana na kutoka kwa mwaliko wa ndugu yetu Lameck Yairo. Kwa hiyo tukio hili ambalo limetukusanyisha hapa ni tukio muhimu sana kwa maendeleo ya jamii hii. Kwa hiyo kanisa hili litakapojengwa litawaleta wengi kwa Kristo. Lakini shughuli hii haiwezi kafanywa na sisi tu washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Tunategemea kwamba tutafanya na waumini wengine wa madhehebu mengine. Tunaendelea kuwaalika na wale wengine wote ambao kimsingi ni majirani zetu kutoka nje ya nchi lakini na ndani ya nchi. Waumini na wasiokuwa waumini wote tunawaalika ambao kupata fursa ya kuhudhuria siku ya leo kwa ajili ya tukio hili la harambee. Nafasi ipo, fursa ipo, waendelee kuwasiliana na uongozi wa kanisa pale itakapowezekana, basi kwa fursa watakayoweza kupata basi waweze kutoa mchango wao kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Kwa majina naitwa Ruth Joseph Isaya, ni mshiriki wa kanisa la Shirati Central. Pia ni mwimbaji wa sauti ya kwanza katika kanisa hili la Shirati Central. Kwa kweli kwa siku hii ya leo tunapenda kumshukuru Mungu kwa tukio hili la pekee ambalo limetokea katika kanisa letu. Ni jambo la pekee, tena ni jambo la kushukuru zaidi. Pia tunamshukuru mgeni wetu rasmi ambaye amekuja kwetu kututolea kile ambacho Mungu alimbariki, na wageni wote kwa ujumla, Mungu aweze kuwabariki. Nasema ni asante na Mungu awabariki.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.